Update kutokea Usafi Usafini, yani jina jipya alilopewa kaka yetu Rajabu mpaka hivi sasa ni taarifa kutoka Usafi Usafini kwenye magrupu ya WhatsApp ya Wasafi, lakini pia na katika zile update tofauti tofauti za lebo ya Wasafi wameshapata jina jipya la kuweza kumsema Harmonize. Na hapa kutoka kwa Baba Levo Lukuga, bosi ambaye hivi sasa ni mbunge wa Kigoma mjini, yani aise ameshapata pa kumpigia Harmonize. Hivi sasa jina alilopewa na hata kuanzia Diamond Platnumz, lakini pia na mashabiki zake wamelikubali jina hilo na limekuwa ni rasmi jina la Harmonize. Ukisikia kubwa jinga la mapenzi, tena jinga haswa ambalo ni jinga la Kajala, hivi sasa ndo jina ambalo mashabiki wanapita nalo kwa ukubwa sana, huku wakiona kwamba katika msanii ambaye ameonyesha udhaifu wa hali ya juu, hakuna mtu aliyewahi kuwaza na kutegemea Harmonize atakuwa ni mdhaifu kiasi hicho kwa mbibi kama Kajala, kwa sababu sio tu kwamba labda pengine umri umemtupa mkono, lakini ni more than a grandmother. Hata kama ni kweli ana shepu ambayo linamtoa roho Harmonize, lakini kitendo cha kushindwa kumove on tena mpaka kulia kwa sababu ya Kajala, aisee, hapo ndo aliposhindwa kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume na nusu. Hivyo jina jipya alilopewa mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na hata mashabiki zake, tena haswa kwa wale maadui ambao wanatokea kwenye lebo ya Wasafi Usafini, wameshamtundika jina jipya la kumtania Harmonize kwamba ni kubwa jinga, tena kubwa kubwa jinga haswa la mapenzi kutoka kwa Kajala, ambalo litakuwa linaendelea kuchunwa mpaka akili imkae sawa, mpaka maji aite mma, kwa sababu Kajala anachofanya ni kuhakikisha kwamba anavuna pesa kwa sababu ya kutengeneza maisha ya mtoto wake pamoja na mjukuu wake Princess Amara. Lakini Harmonize hayo yote bado.